Mkoani Tanga ambako wakazi waliokimbia na kuacha makazi yao kwenye kijiji cha Kibatini kata ya Mazizini mkoani Tanga baada ya kuvamiwa na kuuawa kwa wenzao wanane wameomba kupatiwa msaada wa malazi pamoja na vyakula kwa kuwa mahali walipo wanalala nje. Wakazi hao wametoa kilio chao mbele ya Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia ya Wazee na Watoto Ummy Mwalimu pamoja na wabunge wa mkoa wa Tanga waliofika kwenye eneo waliopo hivi sasa, huku vyombo vyao vikiwa nje kutokana na kukosa mahali pa kuhifadhi. Tuungane na mwandishi wetu Elisha Elia kwa taarifa kamili kutoka mkoani Tanga.
Mahali hapa panaitwa Kona Zedi, eneo ambalo familia takribani 9 zilizokuwa zikiishi Kibatini zimekuja kujisitiri. Lakini hali ilivyo mahali hapa si rafiki kwa maisha ya binadamu. Vyombo pamoja na wakazi hao wako nje wakiwa hawana mahali pa kuishi, hawana chakula, wana mahitaji mengi. Wao wanasemaje ili waweze kuishi kama walivyokuwa wakiishi Kibatini?
Tunaishi hivyo hivyo, tunalala nje, tunatandika majamvi.
Watu wameenda wamekata ndizi, ndio wamepika chai hapo, wame nani, watu wamekula asubuhi. Na haijulikani mchana watu watakula mpaka sasa hivi watu hawajakula hapo.
Tuponile Nwafu ni miongoni mwa wakazi wenyeji wa eneo la Kona Zedi. Anasema licha ya watu kuendelea na shughuli zao za kawaida, bado kuna watu wanagonga milango yao nyakati za usiku.
Baada ya kugonga mlango mara tatu wanaendelea kumsikilizia, baadaye fanya kupush mlango kwa mguu. Sasa bahati nzuri mlango ulikuwa imara kuweza kufunguka, na wenyewe sasa wakapiga simu kwa majirani, jirani tunaomba tusaidie, tupigie simu jeshini.
Wakizungumza na waathirika hao, Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Ummy Mwalimu na mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge, Mambo ya Nje, Ulinzi na Usalama, Balozi Adadi Rajabu wamesisitiza kuwa serikali itahakikisha wahalifu hao wanakamatwa.
Kwa hiyo wote ambao wamefanya kitendo hiki cha kinyama tunawalani, na mimi nina imani kabisa na vyombo vyetu vya dola kwamba vitawakamata na kuwafikisha pale mahala ambapo wanatakiwa kufika ili sheria iweze kuchukua mkondo wao.
Mimi naamini kwamba tukio hili lina mkono ya watu wa nchi za nje na ni lazima vyombo vya dola vitalifanyia kazi. Mimi naamini kabisa vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vina uwezo huo wa kufanya, vina uwezo wa kugundua watu waliofanya haya matukio.
Waswahili husema kila kilio kina mwenyewe. Hili linadhihirika baada ya wabunge wa mkoa wa Tanga kuamua kujenga nyumba 4 zitakazoanza kujengwa siku ya Jumapili wiki hii ili wale walio katika eneo hili wasio na makazi waweze kuanza kuishi kama walivyokuwa wakiishi zamani. Nikiripoti kutoka hapa Kona Zedi mkoani Tanga, mimi ni Elisha Elia wa TBC.